Mwongozo wa kujifunza Biblia, Juni 12, siku ya Jumatano. Mada inasema kumtambua mnyama, sehemu ya pili. Badala ya kumwabudu mnyama, watu wa Mungu hupata shangwe yao kuu na kufurahia mno katika kumwabudu Mungu. Utii wao hutoka katika moyo wao wa upendo. Wamejitoa kwake kwa sababu wanajua jinsi alivyojitoa kwao. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 13 aya 5. Andika sifa hii ya utambulisho kwenye mstari ulio hapa chini. Kumbuka kutoka somo la 4 kwamba Mungu ametupatia ufunguo wa kuelewa wakati wa kinabii. Siku moja ya kinabii ni sawa na mwaka mmoja halisi. Hesabu sura 14:34 na Ezekiel sura ya 4 aya 6. Kukokotoa kipindi cha wakati cha miezi 42 inayotajwa katika Ufunuo sura ya 13 aya 5 kwa kutumia mwezi wa Kiebrania wa siku 30 ni sawa na siku 1260 za kinabii au miaka halisi. Upapa ulikuwa na ushawishi mkubwa kuanzia mwaka wa 538 baada ya Kristo hadi mwaka 1798. Lakini jenerali wa Napoleon, Berthier, alipomchukua papa mateka mwaka 1798, kipindi cha kinabii cha ukuu wa upapa kiliisha na unabii wa Ufunuo ulitimizwa. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Ufunuo sura ya 13 aya 10. Pigo kwa upapa lilikuwa kubwa sana, lakini sio la kumwangamiza kabisa. Kulingana na Ufunuo sura ya 13 aya 12, jeraha la mauti lingepona. Ushawishi wa upapa ungeonekana tena ulimwenguni kote. Leo viongozi wa ulimwengu wanamkaribisha papa kama balozi wa kanisa la Rumi na kumtembelea mara kwa mara huko Vatican. Katika ulimwengu usio na uthabiti unaoweza kutabirika, mandhari inatayarishwa kwa papa wa Kirumi kuwa kiongozi wa ulimwengu mwenye maadili anayeweza kuwaunganisha watu. Wakati wa hotuba yake tarehe 6 Juni mwaka 2012 kwa zaidi ya watu 15,000 waliokusanyika kwenye uwanja wa Mtakatifu Petro huko Roma, Papa Benedikti wa 16 alisema, Jumapili ni siku ya Bwana na ya wanaume na wanawake, siku ambayo kila mtu anapaswa kuwa huru, huru kwa familia na huru kwa Mungu. Katika kutetea Jumapili, tunatetea uhuru wa binadamu. Pambano kuu linafunua waziwazi ambapo harakati hizi hatimaye siku moja zitafikia. Wale wanaoheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu, kama watu wanaovunja vizuizi vya maadili vya jamii, wakisababisha uasi na ufisadi na hivyo kuiletea dunia hukumu za Mungu. Watashtakiwa kwa kukosa uzalendo kwa serikali. Wachungaji wanaokataa jukumu la sheria ya Mungu watahubiri kutoka madhabahuni wajibu wa kutii mamlaka za kidunia kama ulioamriwa na Mungu. Katika majengo ya kutunga sheria na mahakama za kutoa haki, watunza amri watashutumiwa kwa uongo na kuhukumiwa. Ijapokuwa ni vigumu sana kuona kitu kama hiki kikitokea, angalia jinsi ulimwengu wetu unavyoweza kubadilika haraka. Je, mabadiliko haya yanapaswa kutuambia nini kuhusu jinsi matukio wakati wa mwisho yanavyoweza kutujia kwa haraka? Huu ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana.